Yanga jana imeingia mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mechi zake za kwanza katika ligi ya mabingwa barani Afrika, pia katika ligi yetu ya hapa nyumbani. Na jana tumeona wakiwa katika mazoezi na kocha wao Cambodia jana siku ya tarehe 11, na draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika imepangwa jana tarehe 11 mwezi wa 7 2024. Na Yanga mechi yake ya kwanza itakutana dhidi ya Victalo kutoka Burundi, na mechi ijayo endapo tu Yanga itashinda mechi yake ya kwanza dhidi ya Victalo kutoka Burundi, itakutana na mshindi kati ya Commercial Bank kutoka Ethiopia na Club Sport Villa kutoka nchini Uganda. Na hizo ni mechi zake za awali, maana ratiba ya ligi hii kuanza itakuwa Septemba 13 na Septemba 15, na mechi yake ya pili itaanza Septemba 20 na Septemba 22, ambayo itakuwa ni mechi yake ya pili endapo tu itashinda mechi yake ya kwanza dhidi ya Victalo kutoka nchini Burundi. Na Yanga jana tumeona wakiwa katika maandalizi na kocha wao Cambodia kwa ajili ya michuano hii, pia kwa ajili ya ligi ya hapa nyumbani. Yanga itacheza mechi yake hiyo ya kwanza, Azam itacheza dhidi ya APR, na endapo itashinda mechi hii dhidi ya APR itakutana na mshindi kati ya JKU Zanzibar au Piramidi ambayo ina kisasi naye Azam. Azam tutaona katika kundi hili kapangwa katika kundi gumu sana. Mechi alizopangwa nazo ni mechi ambazo ni ngumu sana, kwa inahitaji nguvu ya ziada kwa ajili ya kuvuka hatua yake ya kwanza hii. Akishinda dhidi ya APR atakutana kati ya JKU Zanzibar au Piramidi. Najua hapa atakutana tu na Piramidi kwa sababu Piramidi lazima mpige huyu JKU wa Zanzibar. Kwa hapa Azam ana kazi, ana kibarua kikubwa sana kwa sababu Piramidi kama tunavyomjua anafanya vizuri zaidi katika ligi yake ya nyumbani. Kwa Azam anahitaji nguvu ya ziada, anahitaji maandalizi makubwa kwa ajili ya kupambana na Piramidi. Mechi iliyopita katika ligi ya mabingwa Azam alipiga. Naweza nikasema katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika Azam kapangwa katika kundi gumu sana. Kupangwa na APR, kupangwa na Piramidi ni mechi ngumu sana kwake kwa sababu hawa Piramidi, APR wanafanya vizuri katika ligi zao za nyumbani. Kwa ni mechi ngumu sana kwa Azam katika michuano hii ya ligi klabu bingwa barani Afrika. Na tunaona wenzake Yanga jana wameingia mazoezini wakiwa na kocha wao Cambodia na wakiwa katika mudi nzuri sana. Hii inatengeneza saikolojia yao kuwa vizuri katika michuano ijayo ya klabu bingwa barani Afrika.